Ama youth coordinator, agribusiness. Faith is one of our successful youth, or rather progressive youth in agribusiness. We also have many others who are in other value chains, and mine is to just say, because when they came, they were quite a number. And actually one of the guys mwenye walikuwa wanafanya pamoja is the manager kwake. Amemwajiri wenye walikuwa internship pamoja. And they went through the same trainings that we were doing. Mine is to encourage you, the young people, because like now we receive so many attachees and interns and apprentices. Na ukikuja unapata mtu amesema, "Mimi nimesomea mambo ya accounting, nimefanya business management, nimefanya mambo ya administration, so I don't want to learn about other things." Kwa mfano mzuri, Faith, when she came, alikuwa anafanya mambo ya samaki, lakini alianzia na project ya kuku, akalisha kuku 600, akauza. Alinunua, I think, vifaranga wa 100 shillings, akauza at 600 after 4 months. She got about a profit of about 180,000. Then kutoka hapo ndio aliingia akapanda maharagwe huko kwao Sultan before sasa kuja hapa. Akapata 21 bags of ile yellow beans. Akauza moja at 100, I mean, 10,000. Ile gunia ya 90, ya 100 kilos. Akalipwa 210,000. Then from there, hiyo pesa kidogo ndio walikuwa wanasanya na ile ilikuwa imechelewa kama mshahara yao ya interns. Mimi ni kuwauliza, nimesikia bwana director procurement alikuwa anauliza ni wangapi wako na kampuni, and I'm asking. Ni wangapi hapa wako na vikundi ama wako kwa vikundi? Youth groups. Ni nani hapa ako kwa kikundi? Inua mkono. Because that is where the secret is. Now those groups, I know we have seen so many beneficiaries of our programs that we have in the Department of Agriculture, Irrigation, Livestock, Fisheries and Cooperative. Kama uko kwa kikundi, ni vizuri kujua we have opportunities in the department. Program through the county ina support vikundi. Tuko na FAO. Najua kuna kikundi ya Faith this year wame benefit kutoka kwa mradi ya funded by Mastercard. They will be doing a project in their farm this year. Kuna wengine pia kutoka Ukia na kwingine wamepata pia on pasture commercialization. Najua kwa muda na mara mingi wanarika watasema sisi hatuna shamba la kufanya. Lakini nitakuambia, like now Faith is a program they're doing with the Belinda and, it's Belinda and, I mean, Melinda and Bill, Bill and Melinda Foundation. There's a program they're doing and she is now the national coordinator of the program, mambo ya samaki. Faith will give you the fingerlings and she has a market for the fish. Atakuuzia fingerling kamoja shilingi 10, then after like a few months, then now they have a market selling the catfish to UN market. I'm looking at Agatha, Madam Agatha. Kama hizi vikundi zinaweza qualify for youth fund. Faith tells me to have a fish pond, ile a standard one, ya 8 by 6, you only need 70,000. Youth Fund is giving us 100,000. Na 70,000 ni kuchimba hiyo shimo, uwekewe karatasi ile liner, uwekewe fingerlings, kuna chakula hapo ndani, na mpaka management uuze samaki wako with 70,000. Now there's a group that is doing that in Mtito Andei na zingine mingi. We can tap these opportunities. Ile nilikuwa nataka kusema, sio lazima ukuwe na shamba ndio uweze kufanya kilimo. Unaweza identify mtu kama mimi nikiwa na paipai kwa mfano. Then you have a market. You can go for that product, unauza. Instead of kupost hizo video funny funny na memes kwa status. You can market products zenye haziko kwa shamba yako, you making money. Tunaelewana? Yes. Unaweza kuwa, like now we have another youth, yeah, Your Excellency, who is doing over 7,000 improved chicken. Yes, I told you. We have others who are doing layers, mambo ya samaki. Na kama kuna county tuna consume mambo ya mayai ni hapa Makueni. Unaweza kuwa na soko ya mayai mahali na ujue mkulima mwenye ana produce. Because you cannot have producers, tukuwe na watu wengine wanaitwa marketers, tunaweza kuwa na agro processors kama Faith na watu wengine wengi.
You just identify an opportunity and you run with that one. Usiseme, "Mimi nilisomea hii maneno, I want to stick to that." Tunaelewana? Kwa hivyo, let's coordinate. We have a forum for Makueni Youth in Agribusiness that we share the activities that we're doing, we share our experience and the challenge that we are facing. Kukiwa na opportunity, tutarusha hapo. We network, tuone ni vipi tutaweza kujidumu kimaisha. Kwa hivyo, mimi ni kuwa challenge tu. Opportunities ziko, ni sisi we go for them.